Yes, mambo vipi ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa Kajenjere Media popote pale ulipo. I hope mambo yako yako sawa. Nikuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification. Na hapa namaanisha pindi tunapo upload video zetu, basi wewe unakuwa wa kwanza kuzipata hizo habari na mtu mwingine anafuatia huko mara baada ya wewe kuwa wa kwanza. Moja kwa moja katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa tunaangazia mambo ambayo yametrend kwenye mitandao ya kijamii ambayo yanawahusu wasanii wetu wa Bongo Flava, ma celebrity mbalimbali, watu maarufu ama watu mashuhuri. Ni hapa hapa Kajenjere Media, so make sure umesubscribe, umelike na utakometisha sana. Tunakwenda moja kwa moja bana, jambo ambalo limepelekea mimi nije hapa kutema cheche zangu ama nije kupiga fakti zangu ni kutokana na kiukweli sikumbuki mara ya mwisho ni lini Alikiba akatoa wimbo au akafanya wimbo, iwe ni wa kwake iwe ameshirikishwa, alafu ndani ya mwezi mmoja ukawa na milioni 20. Sikumbuki. So big shout out kwanza kwa Alikiba pamoja na Bien kwa wimbo ambao umeweza kutimiza milioni 20 huko ndani ya mwezi mmoja. Lakini hilo silo lililoleta hapa. Lililoleta hapa ni namna ambavyo pia King Kiba mara baada ya wimbo wake pamoja na Bien kusumbua na kufanya vizuri wa finally, sasa amekuja na wimbo wa Buju ambao amemshirikisha Mbosso, na ambao pia ni wimbo ambao pia unafanya vizuri, na kiukweli huwezi kuwa beat ya huu wimbo. Unajua sio kila kitu wakati mwingine lazima kizungumzwe katika njia ya tofauti ili kiweze kwenda, na kama hujasemwa kwa mazuri basi ujue wewe sio mkubwa, au kama hujasemwa kwa mabaya basi ujue wewe sio mkubwa. Lazima usemwe kwa mabaya na lazima usemwe kwa mazuri. So nimpongeze S2kizzy kwa kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya since day one. Sasa hilo sio lililotuleta hapa. Lililotuleta hapa ni namna ambavyo Alikiba ameshikilia on trending namba 1, lakini pia lililoleta hapa ni namna ambavyo pia Toto Badi Marioo, namna ambavyo amefanya maajabu huko mjini YouTube. Kwanza kabla ya Buju kushika nafasi, yeye Marioo ndo alikuwa anashika nafasi ya kwanza on trending. Baadaye Buju ikaja ikaitoa wimbo wa Mombasa. Sasa kitu kikubwa ambacho binafsi kimenitia nguvu na kimenitia faraja ni kuona mapinduzi makubwa kutoka kwa Marioo pamoja na management yao, kukamata on trending namba 1, alafu ukaja namba 2, alafu namba 3 ukawa bado ni wewe mwenyewe. Yaani mpaka sasa tunavyozungumza namba 1 ni Buju kabla ya Mombasa haijashushwa. So namba 2 saizi ni Mombasa, wimbo wa Marioo ambao unashika nafasi ya pili on trending. Namba 3 ni wimbo wa Sugar ambao pia unashika nafasi ya 3 on trending. Hapa ndipo ambapo mimi binafsi nataka nimpongeze Marioo, Toto Badi pamoja na management yao. Sio kazi nyepesi sana na sio rahisi. Msanii wewe mmoja, nyimbo zako mbili ulizozitoa zikashika nafasi kubwa kwenye trending, sio jambo rahisi na sio jambo jepesi. Na nyimbo ambazo zimefuatana, alafu ya kwanza, ya pili ikawa ya kwako, ya tatu ikawa ya kwako, sio jambo rahisi. Kwa hiyo binafsi nimpongeze sana Mbosso na binafsi kumradhi, binafsi nimpongeze sana Toto Badi Marioo kwa kuweza kufanya haya mapinduzi makubwa, na kama ataendelea kufanya hivi basi binafsi namuona mbali sana Toto Badi Marioo. Kazi anayoifanya ni kubwa na inaonekana na juhudi zinaonekana na uthibitisho ni kwamba anashika nafasi ya pili on trending na yeye mwenyewe ndo anashika nafasi ya tatu. Kwa hiyo ameshikilia trending huko Toto Badi Marioo baada ya kuwa ya Alikiba na Buju na Mbosso kuwa wanashika nafasi ya kwanza, yeye yuko nafasi ya pili na ya tatu. Haya ni maendeleo makubwa na ni mapinduzi makubwa sana kimuziki, na mimi nafurahi kuona wanamuziki wengine wanakuja wanashika hizi trending na sio kuishika tu, wanakuja kutawala. Hivi ndivyo ambavyo natoa pongezi kwa Toto Badi Marioo, lakini pia natoa pongezi kwa King Kiba kwa kuweza kufanya vizuri. Hizi nyimbo mbili za Alikiba ni kama zimemchangamsha Alikiba tofauti na awali. Of course, sema kweli ni mpenzi wa Mungu. Alikiba kidogo alikuwa amezubaa. Nyimbo kama Ubuyu hazikuwa nyimbo ambazo zipo kwenye level ya Alikiba. Walau finally aliyoshirikishwa na Bien, walau sio walau vizuri wimbo kama wa finally vizuri, wimbo kama wa Buju aliyomshirikisha Mbosso zinafanya vizuri. No matter kuna mambo yanazungumzwa na vitu vinazungumzwa, lakini all in all, wimbo ungekuwa ni mbaya usingeweza kukamata nafasi za juu. So tafsiri ni kwamba wimbo ni mzuri, ama mambo mengine ni kutokana na namna ambavyo kila mtu anaweza kujaji vile ambavyo anaweza kujaji na kujisikia. So mi nitoe pongezi sana kwa Ali Kiba, nitoe pongezi kwa Marioo Toto Badi kwa kuweza kuzishikilia hizi trending nafasi ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Marioo Toto Badi yuko humu na huwezi kumtoa. Na mimi siku zote ni muumini wa kuona new generation ama kizazi kipya kinakuja na chenyewe kinafanya mapinduzi kwenye muziki wa Bongo Flava. Hatuwezi kupiga hatua kwa kuendelea tu kuwa na Harmonize, Ali Kiba, Diamond Platnumz, Rayvanny. Hatuwezi kupiga hatua. Na kiwanda cha Bongo Flava ama muziki wetu wa Afrika Mashariki pamoja na Tanzania yake kwa ujumla, hatuwezi kukuza muziki wetu ikiwa wanaopishana kwa kufanya vizuri ni wasanii wale wale. So mi binafsi nimefurahi kuona mapinduzi ya Toto Badi Marioo kuingia katikati ya magiant na kupenya na kuwasumbua na kufanya vizuri, umeelewa, na kutengeneza rekodi ambazo hata hao wakubwa wameziweka, lakini kwa mara chache sana. So mimi nimpongeze Toto Badi Marioo, na hii inaonyesha wazi mziki wetu unazidi kukua. Natamani kuiona hii fujo kwa wasanii wengine, mtu kama let's say mtu kama Jay Melody, natamani kuona naye akiwa anapenya hapa katikati. Of course Kusah naye sasa hivi ameamka, umeona wimbo aliofanya na Harmonize nao ulifanya vizuri na unaendelea kufanya vizuri. So pongezi kwake Kusah pamoja na Aunty Ezekiel. Lakini pia natamani kuona wasanii wengine, Mbosso of course, mmoja wa wanamuziki ambao pia wanafanya vizuri sana sana sana. Unajua hakuna kitu mimi nilikuwa nakisubiria mara baada ya kumuona Mbosso ametoa Power, akatoa Aviola, akatoa na nyimbo zingine. Nilikuwa nasubiria kuona what next. Si unanielewa? Nimeona. Sasa saizi hakuna tena kwamba Mbosso alibahatisha. Hakuna tena Mbosso alibahatisha au ilikuwa ni zari. No, unaona kabisa ubora wa Mbosso umeendelea kuimarika na ameendelea kutoa nyimbo nzuri ambazo ukizisikiliza wewe mwenyewe unakubali na una appreciate kitu ambacho Mbosso anakifanya. So pongezi kubwa sana kwa Mshedede Mbosso Khan kwa kuendelea kufanya vizuri na kuendelea kushikilia namba nzuri kwenye muziki wa Bongo Flava. Tunahitaji wasanii ambao ni new generation kama Mbosso, Marioo, Jay Melody, Kusah na wengine, nao waje kufanya mapinduzi, waje kushika namba kubwa na waweze kusogea mbali na wafanye vizuri zaidi. Mimi naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, na hii ni Kajenjere Media. Mimi nikuombe tu uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Kuanzia hapo tutakuwa umetisha sana. Nyuma ya kamera ambaye amesababisha mpaka tunapata picha nzuri, sauti nzuri ambayo unaisikia, anaitwa Kidos Pro ambaye amesimamia sauti, picha na mambo mengine, editing, kila kitu mpaka mambo kipindi kinakuja kuruka hewani. Unaweza ukamfollow kupitia mitandao yake ya kijamii, anaitwa Kidos Pro kwenye Facebook, Instagram, TikTok, kwingine kokote anatumia Kidos Pro. Unaweza kumcheki kama na wewe una project yako, anaweza kukufanyia vizuri na ukapata quality nzuri kwa ubora wa hali ya juu. Mimi naitwa Mr. Pimbi na hii ni Kajenjere Media, nikutakia siku njema.